Basi ngoja tumalizie afu tutafanya summary kwa ujumla ile kuanzia mstari ule wa 15 tuende kipengele kile cha tatu. Mstari wa 15 mpaka 21 ni kipengele ambacho tunaangalia sasa kuharibiwa kwa ile Edom na kurejeshwa kwa Yakobo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hapo vilizungumzwa, labda tusomee kuanzia mstari wa 15 pale.
Sawa, inasema akaona, nataka kushangaa, nilikuwa naona mbona hapo niko kwenye, imeenda pale, kumbe niko kwenye kitabu cha Mwanzo.
Ah, Obadia, Obadia.
Obadia sura moja tu, sura kumi ya kwanza mstari wa 15 nasema, kwa maana hiyo siku ya Bwana i karibu juu ya mataifa yote. Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa, kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa. Malipo yako yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe. Kwa maana kama vile mlivyokunywa juu ya mlima wangu mtakatifu, ndivyo mataifa yote watakavyokunywa daima. Nami watakunywa na kubabaika, nao watakuwa kana kwamba hawakuwa kamwe. Bali katika mlima Sayuni watakuwa kwenye kuokoka, na utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Na nyumba ya Yakobo itakuwa moto, na nyumba ya Yusufu itakuwa mwali wa moto, na nyumba ya Esau itakuwa mabua makavu, nao watawaka kati yao na kuwateketeza, wala hatasalia mtu awaye yote katika nyumba ya Esau, kwa kuwa Bwana amesema hayo. Na watu wa Negebu wataumiliki mlima wa Esau, na watu wa Shefela watawamiliki wa Filisti, nao watamiliki konde la Efraimu na konde la Samaria, na Benyamini atamiliki Gileadi. Na watu wa jeshi hili la wana wa Israeli waliotekwa, walio kati ya Wakanaani, watamiliki mpaka Sarepta. Na hao watu wa Yerusalemu waliotekwa waliomo Sefaradi watamiliki miji ya Negebu. Tena waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni ili kuhukumu mlima wa Esau, na huo ufalme utakuwa ni mali ya Bwana. Na huo ufalme utakuwa ni mali ya Bwana.
Kwa ni mali ya Bwana.
Amen.
Yeah. Kwa hapo tunaona namna ambavyo Mungu alikusudia tayari jinsi atakavyoiharibu hiyo Edom. Kwamba akaanza kwa kusema kwamba yani kwamba kile alichokitenda kwa wale Israeli au kwa Yakobo ndicho atakachokitenda na kwao. Kwa hiyo kama alitumia upanga, wewe na hakika na wao pia upanga utapita. Kama yeye alikuwa hana huruma, wewe na hakika na yeye hataonewa huruma kwa namna yoyote. Kama yani alikuwa ghadhabu yake yani ilikuwa ameishikilia ni ya milele, Mungu naye yani ghadhabu yake alikuwa ameishikilia kwamba hakutaka kuachilia rehema kwao, kwa sababu tayari alishawasemesha na rehema kwamba ili achilie rehema, lakini hawakutaka kugeuka. Kwa hiyo naye alisema kwamba atashika hiyo rehema nini ghadhabu yake kiasi kwamba kwa hiyo ina maana atakuwa analipiza kisasi na kisasi na kisasi mpaka atakapoona amelifuta hilo taifa, yani hiyo taifa lake litakuwa liko na ukiwa na kuharibu mali zao zote. Kwa hiyo tunaona kwamba kile ambacho walikuwa wanakitenda kwa Yakobo ndicho walichotendewa hawa Edom. Kwa uwe na uhakika hata wewe unapomfanyia mtu kitu, unapomtendea mtu kitu, unapofanya hata kama umekiwaza tu mwenyewe, kwa mfano kama hapa sisi unasema kwamba unatuangalia, afu kile unachotuwazia ambacho kiko negative, wewe una uhakika kwamba ndicho na wewe ndicho utakachokuja kufanyiwa. Inawezekana sio sisi, lakini huko Mungu kuna namna Mungu atainua watu ambao watakifanya kwako. Tena kwako kunaweza kuwa ni kikubwa zaidi kuliko hata sisi cha kwetu. Kwa hiyo kulingana na kipimo ambacho umempimia mtu, Mungu naye atakupimia hicho hicho. Ukisoma kile kitabu cha Luka ile 6:38, ndio inazungumzia hiyo nani kule chini kabisa, kwamba kile kipimo unachotoa, kile kipimo unachopima ndicho unacho na wewe utakuja kuja kupimiwa. Yeah. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha, labda unisomee Pastor, ile Luka 6, sio Luka 6, Mathayo 7:12. Mimi ngoja nisome hapa Luka 6:31.
31, 35, 38.
Mathayo 7:12. Mimi ngoja nisome Luka 6:31.
Mathayo 7:12.
Ni mistari ni nani ambazo zinafanana, nataka tu tusome zote. Luka 6:31 inasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Kwa hiyo yani Kama wewe mtu unataka mtu akutendee kitu kizuri, na wewe kwanza anza kwa kupanda mbegu ya kumtendea kitu kizuri. Kwa kama unamtendea mtu wewe hutaki kutendea mabaya, afu mwenzako unamfanyia baya, jua kwamba tayari na wewe unapanda mbegu ya hilo baya litakurudia.
Sasa
Labda usome na hiyo 7:12 Mathayo.
hiyo Mathayo 7:12 inasema, basi yoyote mtakayomtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndio torati na manabii.
Yeah, yani hiyo ndo, yani ndo kama hiyo ndo sheria iliyopo. Na ndo maana Mungu naye hakutaka kwenda mbali, akasema yani vile vile ulivyomfanyia Yakobo na mimi nakuja hivyo hivyo. Kwa hiyo haijalishi mtu unamfanyia ni baya au zuri, kile kile unachomfanyia na kwa kipimo kile kile ndicho kitakachokuja kurudia wewe. Kwa hiyo ina maana ile inakuwa ni mbegu unakuwa unaipanda. Unaweza ukasema kwamba saizi usione ukasema ah, bwana hamna mimi akiwezi kuja kunikuta, lakini wewe unakaa kwamba kitakuja kwenye familia, kwa sababu ni kitu ambacho kinakuwa kinaenda kwenye familia, watarithi watoto, wajukuu. Kwa hiyo unaweza kuja kukuta wewe kisikukute, lakini watoto wako ndio wakaja kuteseka kwa ile mbegu ambayo unakuwa uliipanda. Kwa hiyo ni vizuri hakikisha ni bora ukapanda mema kiasi kwamba watoto wako wakija wafurahie yale mema ambayo uliyapanda, wafurahie yale mazuri ambayo uliyaacha, wafurahie yale mazuri ambayo ulikuwa unafanya kwa watu, kiasi kwamba watoto wako hata wakikuta wanazunguka huko nje wanasema jamani, hawa ni watoto wa fulani. Hebu wasema jamani, mzazi wake alikuwa ni mtu anasaidia watu, alikuwa na upendo na nini. Kwa hiyo unaweza kujikuta hata watoto wako watakuwa hawatakaa katika maisha ya kuteseka kwa sababu tu wewe uliwajali wengine, ulipanda mbegu ya upendo kwa wengine. Kwa hiyo sasa ile mbegu ya upendo inachipuka kwenye kizazi chako au kwenye uzao wako pia. Ya, labda karibu pia pastor, kama kuna cha kuongezea kwenye hiyo
Ya mimi hapa kwenye
hicho kipengele cha tatu.
hapa mstari wa 15 anasema, kwa maana hiyo siku ya Bwana i karibu juu ya mataifa yote. Ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa, malipo yako yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe. Kitabu cha hiki cha Obadia tunasema kama kina kama pati tatu hivi, na ugumu wake ni kigumu kidogo kwa sababu kinaanza na adhabu bila kuonyesha sababu.
Yeah, sababu.
Sasa ile mstari wa kwanza mpaka wa 9 kinakupa adhabu, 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 ni hasira Mungu ambayo Mungu ameachilia juu ya Edom.
Hasira.
Then mstari wa 10 hadi wa 14 ndio sasa unakuja kukutana na kwa nini ikamfanya Mungu zile adhabu.
Mungu atoe zile
Sasa ghafla mstari wa 15 ghafla inaingiza mataifa yote. Yaani mataifa yote yanahusiana vipi na Esau?
na Esau.
Mataifa yote yanahusiana vipi na adhabu hii? Anasema hivi, kwa maana hiyo siku ya Bwana i karibu juu ya mataifa yote. Hii issue ilikuwa ni ya Israeli na Edom.
Na Edom.
Sasa inahusiana vipi tukiangalia juu ya mataifa yote?
Mataifa yameingia
Anasema kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa, malipo yako atakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe.
mwenyewe.
Mungu hapa na Obadia, unajua Obadia alikuwa ni mtumishi wa Mungu mwaminifu. Na hapa Mungu anamtumia kutuonyesha kwamba haya yanayotokea kati ya Esau na Yakobo ndiyo pia yako kwa mataifa.
Yeah.
Na kwa hiyo adhabu inayowahusu wa watu itawahusu na mataifa. Na hiki kwamba ile kiburi na kujivuna na chuki wanazokuwa nazo hata mataifa pia wanayo.
Wanazo.
Kwa hiyo hasira yangu ikiwaka itawaka na kwao pia. Sasa hapa nasema kwamba kwa maana hiyo siku ya Bwana, kwa kuna siku ya Mungu inakuja kwa ajili ya mataifa yote ambayo tayari imekwisha kutabiriwa. Na hiyo siku ya Bwana itakuwa ni siku ya hukumu. Kwa kama Mungu ambavyo anasema kwamba kama alivyoachilia hukumu kwa Edom, ndivyo ambavyo Mungu ataachilia hukumu kwenye mataifa yote.
Achilia hasira kwa Edom.
Kwa nini? Kwa sababu kiburi cha Edom ndicho kinachosababisha anguko la Edom. Kwa Mungu anaonyesha pia kwamba kiburi cha mataifa ndicho kinachosababisha anguko la mataifa. Kiburi cha mtu ndicho kinacholeta anguko kwa mtu mwenyewe. Sasa ndio maana ukiangalia kitabu cha Obadia kiko baada ya kitabu cha Amosi na kiko baada ya kitabu cha Yoeli.
Cha
Hivi vitabu vyote viwili ukiangalia mwisho katika kumalizika kwake vimeongelea habari za, mfano kitabu cha Yoeli, ukisoma ile sura ya pili na sura ya 3 utakuta kuna Zile sura ya pili na tatu inaongelea siku ya Bwana, kama hii inasema kwamba siku ya Bwana i karibu juu ya mataifa yote. Na Yoeli ameongelea hivyo kwamba kuna siku ya Mungu inakuja ambayo iko karibu juu ya mataifa yote, ambapo Mungu ataachilia hukumu, ila watakaookoka ni wale tu ambao wanaliitia jina lake, hao ndio watakaookoka, kwamba Mungu atarudi kuirejesha Yerusalemu, atarudi kuihuisha Yerusalemu. Na ndio maana katika mileniamu ile Mungu atatawala Yerusalemu na mataifa wengine wote ambao wataliitia jina la Bwana, hao ndio watakaoingia.
Yerusalemu.
Kwa pia Mungu amehusisha na mataifa. Ila pia ukienda kwenye kitabu cha, ngoja tusome kidogo kwenye kitabu cha Amos. Kwenye kitabu cha Amos, Amos ile sura ya 9, kuna kitu utaona pale.
Yeah.
Amos sura ya 9. Sababu Amos sura ya 9 Mungu pia aligusia habari za siku ya mwisho na kurejesha tena ile mstari wa 11 hadi 15. Anasema hivi, siku hiyo, anaongea siku mwisho, siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale, wapate kuyamiliki mabaki ya Edom na mataifa yote yaitwayo kwa jina langu, asema Bwana afanyaye hayo. Angalieni, siku zinakuja, asema Bwana, ambazo huyo alimaye atamfikiria avunaye, na yeye akanyagaye zabibu atamfikiria apandaye mbegu. Nayo milima itadondoza divai tamu, na vilima vyote vitayeyuka. Nami nitawarejeza tena watu wangu Israeli waliohamishwa, nao wataijenga miji iliyoachwa maganjo na kukaa ndani yake, nao watapanda mizabibu katika mashamba na kunywa divai yake, nao watafanyiza bustani na kula matunda yake. Nami nitawapanda katika nchi yao, wala hawatang'olewa tena watoke katika nchi yao niliyowapa, asema Bwana Mungu wako, asema Bwana Mungu wako. Kwa hiyo unaona Obadia anamalizia pia kwa kutupa promise kama ambazo Mungu ametoa kwenye Amos na kwenye Yoeli kwamba Mungu atafanya restoration. Kitu kikubwa ambacho Mungu atakifanya ni restoration. Inatupa future ambayo ni nzuri, inatupa kwamba watu ambao tumekaa upande wa Bwana kama watu wa Yerusalemu, kama Israeli, kama watu wa Yuda ambao walikuwa uhamishoni, ambao waliteswa na wakapigwa na ndugu zao, kwamba sometimes mataifa, sometimes unaweza ukakataliwa na ndugu zako, ukakataliwa na wazazi wako, ukatukana na watu wa karibu, wakakudharau, wengine ni tumbo moja kama ndugu kabisa, kama vile Esau na Yakobo. Lakini katika hayo yote Mungu anasema hakuna, usipoteze tumaini, kwa sababu kuna future iko nzuri mbele ambapo nitafanya restoration kwako wewe nyumba ya Yakobo, wewe Yuda, wewe Israeli, lakini pia hata kwa Edomu, wale ambao watakubali kuliitia jina langu, nao nitafanya restoration, nitawapa mahali pao wenyewe, nitawajenga na hawataondoshwa tena kwao. Watalima, watavuna mizabibu yao, wataenjoy. Kwa ni hii inatupa promise. Ndio maana pia Mungu akaconnect hapa sasa kwamba ya siku ya Bwana inakuja juu ya mataifa yote, kwamba mambo yaliyotokea kwa Edom na Esau, kwa Edom na Yuda ndio pia yapo kwa mataifa yote. Baba atainuka kinyume na mtoto, mtoto atainuka kinyume na baba, kaka anatenda kinyume na dada, dada atainuka kinyume na kaka. Kutokana tu ni kwamba hawa wameamua kunivaa mimi, hawa wengine wameamua kunikataa mimi. Kuna chuki zitaibuka kisa tu mimi nimekuchagua, sababu tunaokoka ni kwa neema, hatukupenda kuokoka. Kwa tulikuwa tunajua maana ya kuokoka, tulihubiriwa pengine tukakataa, ila Mungu ametuokoa kwa neema. Then kuna namna hasira za watu zinawaka juu yetu, na kwa sababu hiyo kuna vitu ambavyo saa nyingine hawatufanyii. Hata ukipata matatizo anasema afadhali umepata matatizo, anafurahia kwa sababu umeokoka na umekutana na changamoto, anafurahia. Ndicho kitu kinachosema kwamba siku zile mlifurahi adui waliposimama kinyume na ndugu zenu na mkawatoa kwao, mkaenda mkahusika hadi kuwapiga.
Na ndugu zenu.
Sasa tupo tunaona mtu anakuambia umeokoka, kwanza leo usinishirikishe mambo yako. Maana ni kwamba umehusika sawa sana na Edom alivyoenda akaamua kuona kuchukua mateka. Mwingine anasema umeokoka hata kama kitu changu hiki kitu naenda kunyang'anya. Umeokoka hivi na hivi, hata upate changamoto anasema mimi usinihusishe, siji.
Shirikisha.
Ni kwa sababu ya hasira inayoibuka, na kwa hiyo kuna judgment day inakuja. Hapa at least kwenye Amos kuna namna na Edom wamepewa neema kidogo. Ila sote anasema hivi, Wapate kuyamiliki mabaki ya Edom. Kwa mabaki ya Edom, sio wote. Kwa mtu akichoropoka akalitia jina la Bwana kati ya hawa ambao wanatuona kama vile hatufai, wanatudharau, wanatuelekea mabaya, akiponyoka akaja kwa Bwana anaingizwa kwenye neema. Ila wale mabaki atakayobaki, adhabu itakapokuja, nyumba zote zitaachwa maganjo, watabaki ukiwa, watapoteza kila kitu. Na sisi maki hapa sasa, sisi ambao tuko kwa Bwana tutakamata position za kwao. Sawa, tutakuwa kwenye zile level za kimaisha ambazo wao walikuwa wanatuona kama vile hatuwezi fika. Mungu ameunganisha na mataifa yote.
Yeah.
Unabii huu wa Edom haupo kwa ajili ya Edom kipindi kile. 15:15 ile inasema kwamba siku inakuja, siku ya Bwana juu ya mataifa yote, kwamba hiki kitu kipo saizi, kipo kwa mataifa na Mungu atakiachia jinsi ambavyo kipo.
Mataifa yote. Mm.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa yani ni bora mtu nikasema nikatumia lile neno la tafakari njia zako, zitafakarini njia zenu, yaani tafakari maisha yako ya saizi kwamba hivi akija sasa hiyo siku anakuja sasa, anakuja kushusha ile hukumu, kuja kuonyesha ile hasira yake, kuja kuonyesha ile ghadhabu yake, wewe uko upande gani?
Yeah.
Utakuwa salama au ndo utakuwa nawe kati ya wale mabaki ya wale Edom kwamba ambao wataangamizwa wote, yani hakuta kitakachosalia. Kwao ni bora ukachoropoka ukaja ukasema, Mungu, mimi I surrender na tafakari, nimeamua kuzitafakari njia zangu ili nikakae katika utakatifu ambao umeniitia, ili utakapokuja na mimi niwe katika safe side.
Yeah. Ya, sawa sawa sawa, kwa sababu kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu anasema kwamba ile siku ya Bwana nayo inakuja juu ya mataifa yote. Anatuonyesha kwamba hii Edom, kwa sababu Mungu angeweza kusema kwamba angeweza kutokiandika kitabu kikawepo, ila anatuonyesha kwamba Edom na Yuda ni kivuli, kiburi cha Edom na Yuda, kiburi cha Edom na anguko la Edom ni kivuli cha kiburi cha mataifa na anguko la mataifa. Kwa hiyo yalitokea Edom ni kivuli kwa atakayotokea kwa mataifa.
Watakayotokea saizi
Na alipoongea mataifa ni mimi na wewe.
na wewe, yes,
Kwa hiyo mtu kama yuko nje ya Kristo, huyo ni mataifa.
na huyo ni Edom.
Anapokuwa ndani ya Kristo, huyo ni wa Yuda, sababu Yuda ni uzao wa Ibrahim. Na sisi kwenye Galatia 3 anatuambia kwamba sisi tumekuwa wazao wa Ibrahim kwa imani. Kwa kufa kwa Kristo Yesu ametufanya kuwa wazao wa Ibrahim kwa imani. Kwa yule mtu ambaye yuko nje ya Kristo ni mataifa. Sisi tuko ndani ya Kristo, sio mataifa.
Sio mataifa.
Kwa anguko la Edom lilivyokuja ndivyo itakavyokuja kwa kila mtu ambaye yuko nje ya Kristo, kwa sababu yeye ni mataifa. Na hao wa mataifa ndio wanaotuonea sisi wa Yuda, wanaotuonea sisi Wayahudi, wanaotuonea sisi uzao wa Ibrahimu na kututengenezea mazingira ya anguko, wanataka tusukosuka pale pale, lakini ile hasira ya Bwana inaachiliwa kwao. Na ndio maana unajua hakuna mtu ambaye anaweza kumgusa mtu wa Mungu afa akabaki salama.
Akabaki salama ya.
Hakuna. Kwa hiyo pia ushauri ni kwamba kama kila mtu ambaye anatusikiliza ni bora ajiapize kwamba sitamgusa mtu ambaye ni wa Mungu, sitamsema vibaya mtu ambaye ni ameokoka, kwa sababu nikigusa, Biblia inasema umegusa mboni ya jicho langu.
Ya. Mboni ya jicho lake.
Zaburi inatuambia kwamba Mungu aliwakemea hata wafalme kwa ajili ya watu wake. Anasema msiwaguse masihi wangu wala msiwadhuru nabii zangu. Aliwakemea hadi wafalme. Kwa hiyo mambo ya Edomu, anguko lao na kiburi chao ni kivuli cha mataifa. Mataifa usiseme tu Tanzania, Kenya, Uganda, hiyo ni pamoja hapo, lakini pia watu wanaoishi ya.
Watu wanaoishi humo. Ya, kwa ufupi naweza tukakushauri kutokana na summary tulioifanya kwenye hiki kitabu, yani ni bora ukachagua kuwa Yakobo au kuwa Israeli, kwa sababu kwenye Israeli kuna kukombolewa, kwenye Israeli kuna kumiliki miliki zako. Kwa hiyo ni wewe kuchagua, ila kwenye Edom ndo kuna yale mabaya yote, ile hasira ya Mungu ambayo anataka kuiachia kule. Kwa hiyo ina maana ukiwa katika Edom, yale mabaya yote ambayo Mungu alikusudia Edom kulingana na kitabu tulichokichambua ndicho atakayokukuta wewe ambaye umechagua kukaa kwenye Edom. Lakini ukikaa katika Yakobo au katika Israeli, vile yale yote ambayo Mungu ameahidi kwamba ataiinua Yakobo, atawakomboa, ataweka kuwa wasimame katika kuwa kwenye ule mlima mtakatifu, lakini pia watamiliki miliki zao, ndicho atakachokifanya kwako pale utakapomkubali Amini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ina maana unakuwa umeingia kwenye familia ya Israeli ambayo Mungu anakuwa yuko upande wako. Mungu anapigana katika upande wako, anakusimamia wewe, anakuwa anakutazama, anatazama nani anayekugusa ili adili naye. Kwa hiyo ni bora leo kwa huu ufahamu ulioupata ukakaa na kutafakari na kuchagua, kwa sababu kwenye Yakobo ndiko kwenye uzima, kwenye Yakobo ndiko kwenye furaha na amani, ndiko kwenye kila kitu, kwenye maisha ambayo hayana vikwazo au ambayo hayana, nisemeje, hayana kashikashi. Yaani adui akija, Mungu yeye ndo anayedili nayo. Yaani wewe unakuwa uko safe. Yeah.
Ya, na uzuri ni kwamba Mungu pia anaachilia ulinzi mkubwa, na inakuwa ni shida kwa wengine ambao wanakuzunguka wakikutakia mabaya.
Yeah.
Mfano hapa kwenye mstari wa 18 anasema, na nyumba ya Yakobo itakuwa moto, na nyumba ya Yusufu itakuwa mwali wa moto, na nyumba ya Esau itakuwa mabua makavu.
Itakuwa mwali wa moto. Mabua.
Unaona? Yaani itakuwa mabua makavu. Hasa kumbuka hapa tunaposema nyumba ya Esau, kumbuka ni mataifa pia tumeunganishwa.
Mataifa ya.
Kwa mtu ambaye hajaokoka pia naye anakuwa mabua makavu. Nao watawaka kati yao na kuwateketeza, wala hatasalia mtu awaye yote katika nyumba ya Esau, kwa kuwa Bwana amesema hayo. Kwa Mungu ameapa kuifuta, hatasalia mtu katika nyumba ya Esau. Na hatasalia kivipi? Kwa kuunguzwa na nani?
Kwa kuunguzwa.
Na moto wa Yakobo na Esau, sababu wale watakuwa ni moto, nyumba ya Esau itakuwa ni mabua makavu.
Kwa wakisogelea tu wameungua.
Na amesema kwamba watawaka kati yao na kuwateketeza. Kwa hiyo you better give your life to Jesus.
Kabisa kabisa, kwa sababu huko ndiko kwenye usalama.
Yeah.
Amina, amina. Na tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumemaliza kitabu cha Obadia, na naamini umebarikiwa kwa kile ambacho tumekichambua siku ya leo.
Asante sana.
Kwa hiyo endelea kusikiliza, lakini pia usiache kushare ujumbe huu, kwa sababu itakuwa ni nafasi kwa wengine pia kupata ujumbe na kuelewa au kufunguliwa zaidi. Kwa hiyo kwa kusema hivyo nikushukuru sana Pastor. Asante kwa muda wako.
Asante sana mtumishi. Mungu akubariki sana.
Nashukuru pia ya kabisa.
Imekuwa njema sana. Ya, imekuwa njema sana. Nikushukuru pia kwa muda wako, kwa kujitoa kwako.
Amina, amina.
Mungu akubariki kwa ajili ya kazi ya Bwana, na Mungu akufikishe mbali.
Amina na asante. Amina. Amina, napokea.
Amina, amina. Amen.
Amina, tunashukuru sana.
Amen.
Mungu awabariki.
Amina.